Alijifungua takriban miezi 2 tu imepita. Winnie Mong'are hajazoea kuwawacha nyuma mapacha wake watatu.
Tuimbe kwa furaha, tumwambie Baba.
Lakini leo alilazimika kuwawacha nyumbani na mama yake ili kufanya mtihani wa kidato cha nne KCSE. Alikuwa ameapa kumaliza masomo yake ya shule ya upili licha ya yote hayo, akiungana na wanafunzi wengine katika shule ya upili ya Nyakeore, kaunti ya Nyamira.
Form 4 candidates of 2014 Nyakeore Second, including I, we succeeded in our exams.
Mong'are ni mmoja wa wanafunzi 485,000 wa kidato cha nne ambao walianza mtihani wa KCSE leo. Kaunti ya Baringo na Nakuru zikikabiliwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha iliyotishia kuchelewesha mtihani huo.
Baringo County is so diverse. The distances from one school to another is so great, and especially in East Pokot and some parts of Marigat.
Hata hivyo, mtihani huo katika kaunti za Uasin Gishu na Embu uliendelea bila tatizo lolote, kukiwa na wanafunzi 8,200 ambao wanafanya mtihani huo katika kaunti ya Embu.
My advice to students is this: depend on leakage from God, not from human beings.
Huku wakiwatakia mema katika mtihani wao, Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto wamewaonya dhidi ya udanganyifu ambao sasa unavutia adhabu kali, ikiwemo kufutiliwa mbali kwa matokeo yao ya mtihani. Hawa ndio wanafunzi wa kwanza ambao walinufaika kikamilifu na elimu bila malipo iliyoanzishwa mwaka 2003. Wakati huo wanafunzi milioni 1.3 waliingia darasa la kwanza, asilimia 30 zaidi ya miaka ya hapo awali. Hata hivyo, kati ya hao ni 485,000 pekee ambao waliendelea na masomo hadi kufikia mtihani huu wa kidato cha nne. Visa vya ndoa za mapema, mimba za mapema vikiwa baadhi ya masuala yanayochangia idadi kuu ya wanafunzi wanaoacha shule humo nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.